Aina ya tisa, tunaendelea na aina ya tisa. Aina ya tisa ya mteja tunamuita mteja maneno au talkative customer, talkative tummy. Talkative tummy au talkative customer, mteja maneno au mteja maneno mengi. Ushawahi kukutana nao? Wateja wa aina hii mara nyingi huwa wanaongea sana. Wateja hawa mara nyingi wanakuwa na story hata zile ambazo hazihusiani kabisa na bidhaa au huduma ambayo wewe unaifanya au unatoa hiyo huduma. Wana story. Unaweza kuja kwenye eneo lako la biashara, alafu sasa yeye akikukuta akaanza kusimulia mkasa aliyouona kwenye mtandao wa kijamii, au yeye akaanza kusimulia chochote kile ambacho kitakushika tu utengeneze bondi fulani hivi na yeye. Kitu alichokutana nacho pia barabarani anaweza akakusimulia alipokuwa anakuja, ama jambo ambalo liliwahi pia kumtokea miaka mingi sana iliyopita. Lengo tu mjuane, hata kama mlikuwa hamjuani, yeye ni talkative. Kundi la watu hawa wamegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kuna wale ambao wamezoea tu kuongea, umeona, kila wakati, yani ni kawaida yao, umeona, hawaishiwi maneno kabisa. Mara nyingi watu hawa huwa wanajua stori nyingi sana na wanapenda kusimulia. Ndivyo ilivyo kawaida yao hawa. Lakini pia ukiwaangalia huwa ni watu ambao kama vile hawako serious, na unaweza ukadhani hawezi kununua chochote. Yaani unaweza ukadhani hawezi kununua chochote kile ukawapuzia. Lakini pia wako ambao wanapenda kuongea kwa sababu ni muda wao usio na thamani na wanautumia kupumzika kabla hawajaendelea na safari au kusubiria mtu mwingine aje ili waendelee na ratiba zao, au labda ameona tu aje akupigishe story. Na hapo unaweza ukakuta una mambo mengi pia ya kufanya hata wewe, lakini wakaja kukupotezea muda. Waepuke sana pia wateja hawa, unatakiwa uwe nao makini. Wateja hawa pia wakianza kuulizia kuhusu bidhaa fulani, huwa wana stori nyingi sana kuhusiana na bidhaa hizo walizotumia na watu wengine au wao wenyewe. Umeona, kuna njia kuu mbili za kuwahudumia wateja wa namna hii. Sasa nisikilize kwa makini. Moja ni kuhakikisha kuwa unamuuliza maswali ambayo yamefungwa, maswali yaliyofungwa tunaita closed questions. Umeona, haya ni maswali ambayo yatamlazimisha majibu yake yawe ndio au hapana, yaani yampe option mbili tu hayo maswali. Yaani wewe usimchagulie kwamba hapa natakiwa ajibu ndio au hapana. Tengeneza wewe mwenyewe maswali ambayo yatamforce yeye mwenyewe awe na option mbili za kujibu, kweli au sio kweli, au ndio au hapana. Umeona? Maswali haya yanalenga kukusaidia wewe kupata kujua haswa kitu ambacho wanakihitaji. Sio kwamba unamkomoa, unajitahidi pia wewe mwenyewe kujilindia usalama wako wa kisaikolojia pamoja na huduma yako. Umeona, anaweza akakuvurugia siku, na kila unapomuuliza kumbuka kumrudisha kwenye mada ile ile ambayo wewe unaitarget. Maana yake watu wa namna hii ni mabingwa wa kuongea na kutoka nje ya mada kila wakati. Yaani anaweza akaongea akatoka nje ya mada. Sasa ni mabingwa kweli, unatakiwa uwe makini. Ukiongea we mzungushe, njoo kwenye point yako. Lakini kuwa tu mtulivu, ongea kwa utaratibu kabisa. Lengo tu uwe serious na unachokifanya. Pili, ni muhimu sana kujitahidi mazungumzo yenu sasa yasiwe ya jumla sana, yanayogusa kila kitu. Yasiwe ya jumla yanayogusagusa kila sehemu. Jitahidi kila wakati kuwa na mazungumzo ambayo Yamejikita katika jambo maalum. Na hilo jambo sio lazima liwe wazi sana likafungua na mambo mengine, hapana. Kumbuka kazi ya kufanya hivyo sio rahisi sana, hasa kwa kuzingatia kuwa wanapenda kuongea sana, lakini ndio wajibu wako kama mtoa huduma, unapaswa kufanya hivyo kama utagundua aina hii ya mteja. Tofauti na hapo, utajikuta anakuharibilia siku au anakupotezea vitu vya msingi au anakuingiza kwenye hasara bila kujua. Hii itakusaidia kupunguza nguvu na muda utakaotumia katika kumhudumia. Unaweza ukawa pia na ratiba nyingine ya kufanya, lakini ukiwa hapo hapo kwenye huduma yako, lakini wakati wa stori zake sasa unapotezewa muda. Kumbuka muda ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukilinde kwenye huduma ya aina yoyote ile. Bila shaka umenielewa. Weka komenti yako hapo chini. Share pia kwa mwingine aendelee kujifunza. Usijifunze peke yako. Unaweza ukaweka comment hapo chini, tukashare, mimi nitakujibu. Ndio tunaendelea kujifunza. Tuangalie sasa aina ya mwisho ambayo ni aina ya 10. Iangalie video ya sehemu ya 10. Tumalizie na aina 10 za wateja na namna ya kuwahudumia kisaikolojia. Tuende kwenye sehemu ya 10.